Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wal aqibatu lil muttaqin wala udwana illa ala dhalimin. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah waliyus salihin. Wa ashhadu anna sayyidana wa habibana wa qudwatana Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Amma ba'd. Baada ya kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma na amani mtukufu wa daraja mtetezi wetu shafii wetu Bwana Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, tunamwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kama vile alivyotukusanya hapa katika nyumba yake hii tukufu katika raudha min riyadhil janna wa suq min aswaqil akhirah, tunamwomba Rabbi kwa ukarimu wake na rehema zake akatukutanishe pamoja na kipenzi chake mtume wake Bwana Muhammadin sallallahu alaihi wasallam katika pepo ya juu Al-Firdaus al-A'la, Allahumma amin. Tunamwomba Rabbi awasamehe wazee wetu waliotangulia mbele za haki, ajalie makaburi yao huko yalipo yawe ni raudha min riyadhil janna, wala yasiyo mashimo katika mashimo ya moto. Ya Rabbi, wale wagonjwa miongoni mwetu hospitalini na majumbani, walio na dhiki, walio na matatizo, ya Rabbi ondolee dhiki zao, ondolee magonjwa yao, na jalia ya Rabbi ni sababu ya kuondolewa madhambi yao na kuinuliwa daraja zao. Tuondolee ya Rabbi waswasi al-khannas alladhi waswisu fi suduri nas min aljinnati wan nas, katika nyoyo zetu, na utuongozee wake zetu na watoto wetu, na utupe mwisho uliokuwa mwema, na uturuzuku rizqan halalan tayyiban wasi'an ya dhal jalali wal ikram, Allahumma amin. Ikhwata al-iman, tukiwa tuko katika halka yetu ya nne katika somo letu la fiqhu at-tarikat au fiqh al-mirath, fiqh ya mirathi. Walillahi alhamdu, tumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwamba tumesogea, tumeona maana ya mirathi, tumeona mambo yanayotakiwa kufanya kabla ya kugawa mirathi, kwamba andaliwe maiti, yalipwe madeni yake, utolewe wasia, kisha tuingie kwenye mirathi. Tukasoma nguzo za mirathi katika juma lililopita, tukasema nguzo za mirathi ni tatu. Almuwarrith ni yule ambaye kwamba amefariki, alwarith yule anayerithi, na nguzo ya tatu almauruth au tarika, kile kinachorithiwa. Lakini vile vile tukasoma asbabul irth, sababu za kurithiana. Sababu ya kwanza ni udugu, alqaraba. Sababu ya pili annikah, ndoa. Na sababu ya tatu ambayo kwamba tumesema ina khilaf mbele ya wanawachuoni baina ya kuithibitisha na kuikataa, ni ile inahusiana na masala ya utumwa. Kisha baada ya kutoka hapo tukaishia katika juma lililopita mawani'u al-irth, vitu vinavyofanya mtu asiweze kumrithi, pamoja kwamba nguzo zimepatikana, masharti yamepatikana, sababu zimepatikana, mtu anajua nafasi yake ya kurithi, lakini kuna vitu vikiwepo vitafanya watu wasirithiane, ambavyo vinaamkuliwa na kuitwa katika sheria ya Kiislamu mawani'u al-irth, vizuizi vya kurithiana. Navyo hivi pia viko vitatu. Mani ya mwanzo inayomfanya mtu asimrithi mtu mwingine, pamoja kwamba vitu vingine vyote vimepatikana, ni kizuizi kinachoitwa ikhtilafu ad-din, kutofautiana dini baina ya yule mrithi na mrithiwa. Wakitofautiana dini hawawezi kurithiana. Tukachambua masaili mbalimbali yanayohusiana na nukta hii. Mani ya pili inayofanya watu wasirithiane ni alqatl, ni kunapotokea jarima ya kuuana, pale yule mrithi atapoua muwarithi wake yule anayemrithi, Ikitokea jambo hilo, basi pale hakupatikani vile vile mirathi. Jambo hili likatuletea masail mbalimbali. Tukasema katika madhhabu ambao kwamba ni wakali katika hili ni madhhabu Shafiia. Aina yoyote ya kuua kwa wao inazuia mirathi. Yakazuka maswali katika juma lililopita, tukajaliwa kuwatumia alikhwa, ndugu zetu waliokuwepo nje ya nchi hii, ili waweze kutupa bayan, watujibu masala yetu ambayo kwamba tulikuwa nayo. Swali la mwanzo, ikitokea mtu ametia saini, kama aliulizwa nafikiri na Miazani, ametia saini kwamba baba yake afanywe operation, kama alikumbuka ile swala. Tabibu, daktari aliyebashir kumfanyia operation, kama yule aliyemfanyia operation baba yake akitokea amekufa, yule tukubaliana sote hawezi kufanya nini? Kurithi. Yule daktari alobashir operation yule harithi. Sasa kadhia iko kwa yule ambaye kwamba yeye ametia nini? Ametia saini. Vipi yule hukumu yake? Mashekhe wametujibu, wanasema ikiwa saini yake ile ameitia andiraya, kwa ufahamu wa kujua kwamba ameshauriwa na madaktari waaminifu wenye ilmu yao, wenye ujuzi na thika na umana, waaminifu, kwamba ili jambo bwana, tiba yake hii iko kwenye operation, haiko kwenye njia nyingine yoyote. Yule akachukua zile nasaha za wale madaktari kwa uaminifu wao na uchamungu waliokuwa nao, akakubali baba yake afanye operation. Kwa hali hii, yule mtoto hata ikitokea baba yake ameshikwa na umauti, atakuwa yeye nini? Ni mrithi. Umeeleweka hilo eh? Kadhia ya pili liulizwa pale na mjomba Salimu aliuliza naye, tukazungumza masala kwamba ikitokea amepaki gari sehemu ambayo kwamba ni sahihi kupaki, kuna kupaki sehemu sio sahihi. Kwa mfano leo hapa msikitini nje kumewekwa parking, akaingiza gari yake sehemu ya parking ile ni sahihi kabisa parking kwa sababu iko maalum, lakini mwingine akaenda kuweka kwenye hii mifereji hii pembezoni tu, alafu akamwambia mzee wake, subiri naingia msikitini, natoka sasa hivi, kuna haja naifuata hapo juu. Kaipaki sio sehemu sahihi. Aliyoipaki gari yake sehemu sahihi, ikitokea yule mrithi wake, muarithi wake akashikwa na umauti, yule pale akiwa ameipaki sehemu sahihi, wanarithiana wala hakuna nini tatizo. Lakini ikiwa ameipaki sehemu ambayo kwamba sio sahihi, ikitokea mrithi wake ameshikwa na umauti, yule hawezi kufanya nini? Kumrithi. Swala la tatu ambalo lilitumiwa kwa njia ya message, watu wanauliza sana, ni tulisema miongoni mwa mambo yatakomfanya mtu asirithi ni inapotokea kwamba yule baba amemkataa yule mtoto wake, wakafanyiana kitu kinachoitwa nini? Al-li'an, kulaaniana. Al-li'an maana yake nini? Kiufupi tu, li'an maana yake ni mzazi wakati yumo ndani ya ndoa akatokwa ndani ya kinywa chake kwamba huyu mtoto, akamtamkia mkewe kumwambia kwamba huyu mtoto si mtoto wangu, akamkanusha kabisa na akamwambia wewe umenifanyia khiana. Wale kisheria ya Kiislamu watafanyishwa kitu kinachoitwa nini? Al-li'an, ima kumkataa mtoto au kumtuhumu mke wake kwamba amefanya nini? Machafu. Yote mawili haya wanakwenda kwenye kitu kinachoitwa nini? Al-li'an. Sasa li'ani maana yake nini? Kwa li'an haitokei kwa mtu na mtu tu, inatokea baina ya wanandoa hawa wawili. Allah ametunukulia hili jambo kwenye Qur'anul Karim kwa ukamilifu katika surati Nur. Kawaida ya sheria ya Kiislamu, mtu anapomtuhumu mtu mwingine kufanya uchafu atatakiwa alete mashahidi mangapi? Wanne. Walladhina yarmuna almuhsanati thumma lam ya'tu bi arba'ati shuhada fajliduhum 80 jalda.
Mtu kamtuhumu mtu, wewe umefanya uchafu, watakiwa ulete mashahidi wanne. Ukishindwa kuleta mashahidi wanne utapigwa mijeledi mingapi? 80. Sasa ikitokea jambo kama hili limetokea kwa wanandoa, wakatuhumiana kwamba huyu kafanya uchafu, mwanandoa akamtuhumu mwanandoa mwenziwe, wakatuhumiana waliyadhu billah kwamba amefanya uchafu. Hapa sheria ya Kiislamu haikuweka mambo ya mashahidi wanne. Hata wakipatikana mashahidi wanne itafanywa kile kitu, lakini yule mume ikiwa amekosa mashahidi wanne, nini cha kufanyika? Allah Subhanahu wa Ta'ala ametupa hukumu yake kwenye Qur'anul Karim, akasema walladhina yarmuna azwajahum, na wale ambao kwamba wanawatuhumu wake zao. Mtu anamtuhumu mke wake, walam yakul lahum shuhada, na akawa hana shahidi illa anfusuhum, isipokuwa shahidi yake ni nini? Nafsi yake mwenyewe. Ye mwenyewe ndio kaliona lile tukio lilokuwa baya, kaliona kwa macho yake. Allah anasema fashahadatu ahadihim arba'u shahadatin billah, aape mara nne, wallahi billahi tallahi, kwamba huyu mwanamke, yule mtu aseme huyu mwanamke kafanya uchafu. Tena aseme mara ya kwanza innahu la minas sadiqin, kwamba mimi ni mkweli, wallahi mimi ni mkweli katika hichi ninachokisema. Aseme hivyo mara ya kwanza, mara ya pili, mara ya tatu, mara ya nne. Wal khamisatu, na kiapo chake cha tano, anna la'nata Allahi alayhi in kana min alkadhibin, laana Mwenyezi Mungu iwe juu yake ikiwa yeye ni katika waongo. Sasa yule mwanamme atapomaliza viapo vyake vile vitano vyote mbele ya kadhi, ataambua kaa pembeni. Wayadra'u anha aladhab, na yule mwanamke kwake yeye adhabu itaondolewa, kwa sababu tayari huyu kaapa, ina maana ni mkweli. Ili ile adhabu iondoke kwa mwanamke, Mwenyezi Mungu anasema naye antashhada arba'a shahadati billah, aape na yeye mara nne, aseme innahu la minal kadhibin, kwamba huyu mume wangu ni katika waongo. Wal khamisata, na kiapo chake cha tano, anna ghadhab Allahi alaiha in kana minas sadiqin, ghadhabu za Mwenyezi Mungu ziwe juu yake ikiwa mumewe ni katika wakweli. Wakifanyiana kitendo hicho cha al-li'an, kuapizana pale, wale wanatenganishwa, hakuna tena kukutana wala kuoana wale watu. Sasa yule mtoto, kama kuna mtoto pale, sheria ya Kiislamu yule mtoto naye hanasibishi tena kwa yule nani, kwa yule baba. Sasa swali liloulizwa, ikitokea wale watu wakaenda kupima vipimo vya DNA ambavyo vyajulikana hivi vipimo, ili kutaka kuthibitisha nasabu ya yule mtoto ambaye kwamba amefanyiwa li'an, kuapizana, wanaochuoni wakasema hichi kipimo cha DNA kina mawili, ima kiwe kinathibitisha nasabu au kinakanusha nasabu. Wakasema katika sheria ya Kiislamu jambo linalokanusha nasabu ni jambo moja tu, haitumiki DNA, ni ile al-li'ani peke yake ndio kipimo cha kuweza kukanusha nasabu ya mtu. Hakuna kitu chengine kinachomfanya mtu akatae nasabu ya mtu wake isipokuwa ni kwa kufanya nini? Kwa kutumia al-li'ani aliyeweka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hao ni kundi la wanaochuoni wamesimama na msimamo huo, kwa sababu Allah mwenyewe kishebainisha kwenye Qur'an kwamba imefika wakati wewe huyu mtoto humtaki, basi njia si DNA kumkataa, njia ni kufanya nini? Kufanyishana nini? Al-li'an. Hiyo ni katika kukanusha. Ama katika kuithibitisha nasab, wanasema njia ya kuithibitisha nasab pia sio DNA, ni zile zilizowekwa kwenye sheria ya Kiislamu ambao ni bayina, ushahidi, au al-iqrar, au zile njia nyingine. Kwa nini wamekikataa hichi kipimo cha DNA? Wako waliozungumza kinyume na hivi ninavyozungumza. Mimi nazungumza kauli iliyokuwa ya ujumla, yani ya wengi. Wanasema kwa sababu hichi kipimo ni binadamu ndio waliofanya nini, aliyotengeneza. Hata uwezekano wa kutokea makosa upo na unauwezekana. Kwa hiyo hatuwezi sisi eti kwamba kushefanyika li'an, watu wameapizana, alafu mtoto akatoka akaenda kufanya kipimo cha DNA ili aje ajinasibishe na yule baba, alafu eti baada ya kupata nasabu tukaona tukasema huyu ni mtoto wake tumlete. Wanaochuoni hilo jambo wamelikataa.
Kwa uhalisia, kipimo cha DNA kama kitatumika, basi kitumike kwa mambo mengine tena tahta riqaba, usimamizi wa watu waadilifu, madaktari hivi hivi. Na katika nchi zetu kama hizi naona hilo jambo yustabhad, linawekwa mbali kupatikana uadilifu, na ndio maana baadhi ya nchi hichi kipimo wamefanya nini? Wamekikataza moja kwa moja, hakitumiki isipokuwa kwa idhini ya kadhi atoe na kisimamiwe katika usimamizi uliokuwa wa hali ya juu. Baada ya kumaliza hayo masala hayo, tumeona kwamba mambo ya li'an, mambo ya vizuizi vya kurithiana ambao ni alqatl, kuua, kutofautiana dini, na jambo la utumwa ambalo halipo sasa hivi, lillahi alhamd. Baada ya hapo tukaingia sasa aina za kurithi, aina za kufanya nini, za kurithi. Mtu anarithi kwa aina zipi? Mashekhe, aina za kurithi ziko mbili tu. Ziko ngapi? Mbili. Ya tatu hii tutakuja kuitaja baadaye kwa sababu mlango wake ni mpana, arham, mlango wake mpana. Aina ya mwanzo ya kurithi, ima mtu anarithi kwa kitu kinachoitwa bilfardhi. Bilfardhi. Nini maana fardhi? Kwa mafungu maalumu yaliyotajwa kwenye Qur'anul Karim. Aina za kurithi. Aina za kurithi ziko mbili tu. Kwa mafungu maalumu, mtu anarithi kwa kutumia mafungu maalum. Haya mafungu yako mengi? Hayako mengi. Yako mangapi? Yako sita tu. Kuna jengine, lipo jengine tutakuja kuliona mbele huko, la mwisho la saba, lakini kwa sasa hivi halituhusu. Kwa sasa hivi ndo tuanza sisi. Sasa hivi sisi tuyajua haya sita tuliyoyataja. Kundi la mwanzo ni lipi mashekhe? Nusu. Kundi la pili ni robo. Kundi la tatu ni thuluthi. Kundi la nne thuluthi mbili. Kundi la tatu sudusi. Kundi la tano sudusi. La sita thumun. Hakuna moja ya tano wala hakuna moja ya tisa wala hakuna moja ya ngapi ya 10. Makundi yaliyokuwemo ndio hayo hapo basi. Wewe ukiambiwa watu wanaorithi wanarithi makundi mangapi? Ni haya makundi haya tu, na kila kundi lina watu wake maalum, tutawaona. Sasa wewe hapo unachotakiwa kama una nia hii ilmu, kwanza haya makundi uyajue. Wanaochuoni ili kutufanyia wepesi wametuambia nusu na robo na thumuni ni kundi la mwanzo, kwa sababu yote ile ya chini yanaingiliana, ile amili ile ya chini yake, nusu na robo na nini na thumuni. Hapa kuna mbili, kuna nne, kuna nane, nane. Hilo ni kundi la mwanzo. Kundi la pili chini pia kuna ingiliana huku, ambalo nini? Thuluthi, thuluthani na sudus. Utaona kuna tatu, kuna tatu, alafu kuna sita. Kwa maana hizi zote zinakubali kugawanyika kwa namba moja ambayo ni namba ngapi? Tatu. Na lile kundi la mwanzo zote zinagawanyika kwa namba moja ambayo inaweza ikawa ni mbili. Tumeelewana mashekhe jinsi ya kuhifadhi hayo makundi? Sheikh Yusuf, ha? Tuko vizuri mpaka sasa. Kwa haya makundi, kundi hii ni aina ya mwanzo ya watu wanaorithi. Nusu ina watu wake, robo ina watu wake, thuluthi ina watu wake, thuluthi mbili. Hawa watu wake shekhe ni wengi au wanadhibitika? Watu wake wote hawa wametajwa kwenye Qur'anul Karim. Sio jitihadi ya wanaochuoni wala sio jitihadi ya nani wala nani. Qur'ani ndio imetubainishia anerithi nusu nani na anerithi robo nani na anerithi sudusi nani. Sawa. Aina ya pili ya kurithi sio watu wanaorithi mafungu maalum. Hao hawana mafungu maalum, wao wanasubiri kinachobaki ndio wanakirithi. Kwa mfano, nitawapeni mfano. Haya mafungu maalumu haya tuliyotaja sita, warithi wake wengi ni wanawake. Huwezi ukamkuta mwanamume katika haya, isipokuwa wanaume wanne tu ndio wanaingia kwenye makundi haya. Waliobakia wote Ni wanawake katika haya makundi sita haya. Warithi wake wengi wao ni wanawake. Wanaume wako wangapi? Wanne tu. Mwanamume wa mwanzo ni mume. Mume yeye yumo kwenye hili kundi. Waliokuwa kwenye makundi haya sita wote ni wanawake isipokuwa hawa wanne nitakuwataja tu. Wa kwanza ni mume, wa pili ni babu, sawa. Wa tatu ni baba, wa nne ni akh li um. Hao ndio watu wanaorithi katika wanaume katika haya makundi. Tutakuja kuwachambua vizuri. Sasa hivi tujua kwamba wengi wao ni wanawake. Tukija aina ya pili ya warithi, hawarithi vifungu hivi maalumu tulivyovitaja, wao wanasubiri kinachobaki. Kwa mfano, mtu kafa kaacha mtoto wa kiume. Mtoto wa kiume usije ukasema apata nusu au apata robo au apata haya katika haya makundi, utaambua wewe umesoma wapi mirathi? Hayumo kwenye haya makundi. Yeye yule sasa, kama hayumo kwenye makundi arithi nini? Shekhe, huyu ni mrithi wa mali yote, kinachobakia. Wanapochukua wale watu wa fardhi haya mafungu, wakichukua mafungu yao, kitachobakia ndio yule mtoto anakwenda kurithi. Lakini mtu kafa, ameacha mtoto wa kike peke yake, ana binti mmoja tu. Binti hayumo kwenye aina ya pili ile wanaorithi mali yote, yeye yumo katika hao wanaorithi mafungu. Umeona utofauti? Kwa hiyo wanaorithi mafungu ni wanawake wengi, wanaume ni wanne tu tumewataja, lakini bado hatujafika wakati wao. Wanaorithi kinachobakia baada ya kutoa watu wa mafungu wote ni wanaume, wote ni wanaume. Tupo mashekhe hapo? Haya, baada ya hapo sasa, kundi la tatu la warithi ni kundi la watu ulul arham. Hawa ni watu ambao kwamba wamefika kwa maiti, wamekaribishwa kwa maiti kwa kupitia mtu mwanamke. Hawa wana mlango wao, tutakuja kuusoma kwa upana na marefu. Sasa tuje tulipoishia katika juma lililopita, ndio tuelewe vizuri. Tuanze katika juma lililopita tulipoishia, tulipokomea, tuwaone ni wapi warithi wanaume na ni wapi warithi wanawake, tupate kuwajua. Ili hawa ni warithi katika wanaume. Warithi katika wanaume wanaomrithi mtu katika wanaume, idadi yao wako watu 14. Wako watu 14. Wa 15 sisi hatumtaki kwa sababu sasa hivi asal mambo hayo hatunayo, mambo ya wala mtumwa, kwa hatumuingizi. Ili tupate warithi wanaume, lazima awe aliyekufa kwanza awe nani? Mke, mwanamke huyu. Kwa hiyo kila mmoja sasa hivi amuue mtu wake anemuua, alafu ili ndio tutawajua warithi katika wanaume ni wapi. Kafa mke huyu, mke ndio alokufa mashekhe. Ona hata rangi kaikiwa rangi nyekundu, maskini mwanamke amefariki huyu. Huyu mwanamke alipofariki, mrithi wake wa mwanzo, tuwataja warithi wanaume tu, hatutaji warithi wanawake. Mrithi wake wa mwanzo nani huyu mashekhe? Mume huyo wa kwanza huyo. Sawa mashekhe, huyu wa kwanza. Sasa mtu yoyote, binadamu yoyote, ana matawi na ana shina, ana matawi na ana shina. Ili uhifadhi, yani nataka uhifadhi ili jambo kwa wepesi kabisa. Tawi na shina nimeweka katikati. Umeona watu wa katikati hao? Hawa hawaanguki kwenye mirathi hata siku moja, hawa wa katikati hawa, isipokuwa tu wa karibu atamzuia wa mbali. Kwa mrithi wa mwanzo wa mwanamke alipokufa ilikuwa nani? Mume. Twaenda kwenye shina la mtu, shina la mtu, shina lako, asili yako nani wewe? Alikuleta wewe duniani, alimleta huyu mwanamke duniani nani? Baba huyu hapa, mrithi wake wa kwanza. Sawa mashekhe, tupo? Huyu baba haanguki kwenye mirathi hata itokee kitu gani, labda awe muuaji. Mwenyezi Mungu atustiri na mambo haya, labda awe muuaji. Mrithi wa pili katika wanaume ni nani? Babu. Tushapata wa kwanza, tumepata wa pili.
Mtu kafa, mwanamke kafa, ana baba na ana babu. Yupi mrithi wake hapo mashekhe? Baba. Babu hana chake. Sawa? Hili ni shina hili. Kwenye shina tumetoa watu wangapi? Wawili. Tunakwenda sasa kwenye tawi. Huyu amefariki, huyu mwanamke lazima ana tawi lake. Tawi lake la kwanza ni mtoto. Huyu ni mtoto wa kiume. Kwa vile twataja warithi katika wanaume, twataja warithi katika wanaume, ina maana huyu mtoto wake wa kiume atakuwa ni mrithi wangapi huyu? Wangapi? Watatu. Tumetaja moja, tumetaja mbili, na huyu hapa ngapi? Tatu. Huyu hapa wanne, mtoto. Sawa? Mtoto wa kiume wa mtoto wa kiume, mjukuu, mjukuu, mjukuu. Yani huyu kafa maskini mwanamke. Huyu mwanamke alipokufa ana mtoto wake na ana mtoto wa kiume wa mtoto wa kiume. Nani anerithi hapa? Ni huyu au huyu hapa? Mjukuu au huyu mtoto wake? Mtoto. Huyu hana chake huyu. Lakini ikiwa huyu hayupo, yuko huyu hapa, huyu anarithi au harithi? Anarithi. Sawa mashekhe? Tumeelewana hapo? Tuko pamoja? Tumeshapata wangapi hapa? 1, 2, 3, 4, 5. Sawa? Hawa wa katikati hawa hawaanguki kwenye mirathi hata siku moja. Hii ndio kama injini hii, ndio gari wenyewe hii, ndio mwili wenyewe huu. Hakuna anayeanguka isipokuwa wa karibu atamzuia wa mbali. Sawa mashekhe? Haya, sasa tunakwenda kwenye mabawa, hashia, mabawa haya. Huyu baba huyu shina lake tumeliona hili hapa, shina lake, si ndio hili babu, si ndio shina la baba hili? Ili baba, si ndio shina lake hili hapa? Ndivyo sivyo mashekhe? Je, matawi ya huyu baba yatatuzalishia watu gani? Matawi ya huyu baba huyu yatatuzalishia watu gani? Yatatuzalishia kaka halisa, halisa wa nani? Wa marehemu. Kaka kwa baba, kaka kwa mama. Nataka niwaulize swali, huyu kaka halisa huyu na huyu marehemu wanahusiana vipi? Eh? Eh? Ndugu. Tumeelewana vizuri mashekhe? Hawa ndugu hawa, kuna kaka halisa, kuna kaka kwa baba, kuna kaka kwa mama. Hawa ili warithi hawa siku zote, ili warithi waombe hawa injini ya katikati wasiwepo. Wakiwepo tu hawa watafute sehemu ende zao. Tumeelewana mashekhe? Ili hawa wawe warithi hawa watu wa katikati wasiwepo, asiwepo baba, asiwepo babu, asiwepo mtoto, asiwepo mtoto wa mtoto wa kiume yoyote. Kwa mfano mtu kafa, tuchukule mtu kafa, kafa mtu mwanamke. Huyu mwanamke ana babu na ana mtoto wa kiume na ana kaka yake halisa. Wewe ukiulizwa swali tu ifikirie hii ratiba nilokupa. Je, injini ya katikati yupo yoyote? Yuko babu. Kwa hiyo hawa huku hawana chao. Sawa mashekhe? Mtu kafa ana mtoto wa mtoto wa kiume, lakini ana kaka kwa baba. Kaka kwa baba ana chake? Hana chake. Ili hawa warithi basi waombe dua hii, hawa wa katikati wasiwepo. Sawa mashekhe? Tupo hapo. Hawa hapa, huyu kaka, mtoto wa kaka halisa pia ni mrithi, na mtoto wa ndugu kwa baba pia ni mrithi. Lakini hawa watoto hawameona hawa, ili wawe warithi hawa wawili wasiwepo. Kwa hiyo kwanza tumtafuta kaka halisa, yupo? Ah, kaka halisa hayupo. Kaka kwa baba yupo? Kaka kwa baba hayupo. Ndio tutamfuata mtoto wa kaka halisa. Sawa mashekhe? Tuwapeni mfano. Kafa mtu mwanamke, huyu mwanamke ana mtoto wa kaka halisa na ana kaka wa baba mmoja. Nani anetangulizwa kwenye mirathi? Ana kaka kwa baba na ana mtoto wa kaka halisa. Nani anetangulizwa hapo? Eh? Kaka kwa baba ndio wanaotangulizwa. Sawa mashekhe? Huwezi ukatanguliza hawa chini. Yaani hivi hivi nilivyokuwekea.
Unaanza kaka halisa, hayupo, unakwenda kaka kwa baba, hayupo, ndio unakwenda kwa hawa wa chini. Sawa mashekhe? Huyu kaka kwa mama huyu hana anemzuia yoyote huyu. Mmemwona huyu ni dhaifu huyu. Huyu hana anemzuia yoyote. Huyu hana anemzuia yoyote. Ili ufahamu mirathi, chukua ndio familia yako. Mchukue ni mke. Huyu mke ana mume, ana mtoto, ana mtoto wa kiume, ana hivi, ndio utaweza kuelewa. Sawa? Sasa tunakuja tawi la babu. Tawi la babu. Babu huyu ana tawi lake. Tawi lake limetuletea ami halisa. Huyu ami halisa katika hii ramani tuliokuwa nayo hapa, ndugu yake ni nani hapa mashekhe? Nani? Huyu ami halisa, huyu ndugu yake ni nani katika hii hapa, hii ramani hii tuliokuwa nayo? Baba. Ndugu yake ni nani? Ndugu yake baba huyu. Pressure upo? Ushaelewa? Huyu ni ndugu yake baba, ndio maana huyu marehemu akimuona huyu amuita baba. Na marehemu ana babu yake, huyu babu yake ndio alimletea huyu na akamletea ami halisa. Sawa? Ami halisa anatangulia. Tukimkosa twamfuata ami kwa baba. Sawa? Tukimkosa twamfuata mtoto wa ami halisa, mtoto wa ami kwa baba. Imeeleweka hiyo? Ukiwahesabu hawa warithi hawa, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14. Hawa ndio ni warithi katika wanaume, hakuna mwingine hapa. Hakuna mjomba. Kuna mjomba? Kwa nini mjomba hakuingia yeye? Kwa sababu mjomba aliyemkaribisha ni mwanamke. Mwanamke hana nguvu. Hata babu huyu tumesema babu huyu ni babu wa upande wa baba au babu upande wa mama? Upande wa baba. Babu upande wa mama haingii kwenye mirathi, kwa sababu alimkaribisha kwenye ule urathi ili nipate udugu na mimi ni mwanamke. Mtu yoyote ambaye kwamba anakaribishwa na mwanamke hawezi. Kwa mfano hapa umeona huyu mtoto, huyu mtoto wa mtoto wa kiume kaingia, lakini je, mtoto wa kiume wa mtoto wa kike anaingia? Kwa sababu anataka kumkaribisha kwenye mirathi ni mwanamke. Ili apate nguvu atakiwa akaribishwe na nani? Na mwanamme. Alafu njia nyingine nyepesi ili umjue mrithi wako, angalia lile jina lako linapotajwa, yule anakuwepo katika ile nasabu yako. Ngojea tumpigie mfano nani Yusuf leo hapa. Huyu hapa jamani, nani huyu mke amefariki, maskini amefariki. Huyu mke huyu ana baba ndio mrithi wake, ana babu, ana mtoto, ana mtoto wa kiume wa mtoto wa kiume, ami halisa, ami kwa baba. Je, ami kwa mama anaingia? Haingii. Yusuf, ami kwa mama kama nani wewe? Ili nijue umefahamu. Mmemuona leo kaingia hapo. Ushaelewa? Haya. Haya, sasa hawa ni warithi. Hawa wote, mtu kafa huyu mwanamke, wakakutana wote wapo hawa. Hawa wote familia nzima ipo. Mtu ana baba, ana babu, ana mtoto, ana mtoto, mtoto ana hivi. Warithi wake hapa watakuwa nani? Pressure nitajie. Wote hawa wapo hawa. Mtu kafa wote wapo hawa. Warithi wake nani na nani? Wangapi? Nani na nani? Wa kwanza baba, mtoto wa kiume na nani? Na mume. Hakuna mwingine. Sawa mashekhe? Kafa mtu, wote tunao hao, wote wapo hao. Warithi wake atakuwa ni huyu baba na mume na huyu mtoto wa kiume. Basi hakuna mwingine. Sawa?
Na wana watoto mix wa kiume na wa kike.
Sisi hivi tutataja warithi wa wanaume. Tutataja warithi wanaume, tutakwenda kwenye warithi wanawake. Mmewajua hawa warithi wanaume? Jamani, mjomba yupo hapa? Hamna mjomba hapa. Katika ambao kwamba hawarithi katika wanaume ni khali. Ukiulizwa kwa nini mjomba haingii, kwa sababu aliyemleta mjomba kwenye mirathi mpaka akawa na nasaba na mimi ni mwanamke ambaye ni mama. Haya, ami halisa. Anauliza swali mashekhe, mtu kafa, mwanamke ukafa, ana mume na ana kaka halisa, sawa, na ana ami halisa. Sheikh Yusuf, kafa huyu mwanamke huyu, ana mume, ana kaka halisa na ana ami halisa, mrithi wake nani na nani?
Kaka halisa na msichana
Mtoto hana, ana mume na kaka na ami, wawili. Nani na nani? Mume na kaka halisa. Mashaka, tuko pamoja? Kwa hiyo hizi daraja zinavyopandwa zapangwa hivi. Daraja ya mwanzo ni ya watoto, ni ya watoto. Daraja ya pili ni ya mababa, sawa. Daraja ya tatu ni hawa makaka. Daraja ya nne ni nani? Maami. Kwa hiyo ami hana uwezo eti wa kumzuia kaka halisa au kaka kwa baba. Ami hana uwezo huo, wala kumzuia mtoto wa kaka halisa au mtoto wa kaka kwa baba, hana uwezo huo ami. Mpaka hawa wote wakosekane, hawa wanne, ndio tunakwenda kutafuta hii daraja ya nani? Ya maami. Sawa mashekhe? Hata ukija kwenye mambo ya ndoa, walii wa huyu mwanamke wa mwanzo nani? Huyu mwanamke akitaka kuolewa, walii wake wa mwanzo nani? Baba. Akikosekana baba, babu. Sawa? Tumekosa babu, tunakwenda sasa tuingie kwenye mtoto. Sawa? Tumekosa mtoto, ndo tunakwenda kwenye nani? Kaka. Tumekosa makaka huku, ndo tunakwenda kwenye daraja ya nani? Ya maami. Hivyo hivyo kwenye mirathi unapangilia hivyo hivyo. Pressure upo? Haya, sasa twende warithi katika wanawake. Rudi nyuma kidogo tena. Hawa wote tuliwataja hawa, usije ukasema hata mmoja katika hawa eti apata nusu au apata robo. Hakuna hata mmoja zaidi ya huyu hapa na huyu hapa peke yake ndio wako katika zile mambo ya fardhi. Katika hawa wote niliwataja hawa warithi, hawa hawamo katika vile viwango, sijui sudusi, sijui robo, sijui nini. Hawa wanasubiri kilichobakia, wanakifanya nini? Kukichukua. Kasoro hawa wawili tu, mume na huyu kaka kwa nani? Kwa mama. Lakini huyu kaka halisa, sijui kaka kwa baba, mtoto wa kaka halisa, sijui mtoto wa kiume, sijui ami halisa, hawa wote usije ukawaingiza kwa sababu apata robo, apata nusu, utaonekana wewe hujasoma. Katika hawa, katika zile aina mbili za mirathi tulizozisomesha, tukasema kwamba kuna watu wanarithi kwa fardhi na kuna watu wanarithi bitasib. Katika hawa wanaume wote, wanaume 14, toa wawili tu ndo wanaingia kwenye yale mambo ya nini? Ya fardhi. Huyu babu pia anaingia, watatu, samahani, kaka kwa mama na huyu baba anaingia, na huyu babu na huyu mume, sababu baba anapata kiwango. Sawa mashekhe, lakini anarithi bitasib kama tutavyokuja kuona. Haya, kuna swali?
Amje bilami
Na Ibn Ammi huyu hapa, mtoto wa ami. Hawa hawana kiwango maalum, hawa wanarithi kinachobakia.
hata kama amekufa na wazazi wote, hata kama amekufa wazazi wote na akabakishwa mtoto wa kike mmoja, ndio yeye ndio alomrithi.
Ha?
Sasa ile mirathi iliyobaki hawezi kupata wale.
Huyu Ibn Ammi, Ibn Ammi anarithi kinachobakia. Haya, twende warithi wanawake shekhe. Haya, warithi katika wanawake, warithi katika wanawake. Wanaume tumewajua wako wangapi? Wako 14. Njia rahisi ya kuwahifadhi, katikati utapata wangapi? Wanne. Juu wawili, chini wawili. Sawa mashekhe? Juu wawili ni ile asili ya mtu, baba yake na babu yake. Chini wawili ni yale matawi yake yale, mtoto na mtoto wa mtoto wake. Sawa? Mabawa, kuna bawa la pembeni na bawa la upande wa kulia na bawa la upande wa kushoto.
La upande wa kulia ndio lenye nguvu, huku waeke makaka, kaka halisa, kaka kwa baba, mtoto wa kaka halisa, mtoto wa kaka kwa baba na kaka kwa mama. Upande wa kushoto mweke ami, ami halisa, ami kwa baba, mtoto wa ami halisa, mtoto wa ami kwa baba. Aliye karibu anamzuia wa mbali. Daraja ya mwanzo, anza na daraja ya watoto, daraja ya mababu na mababa, daraja ya makaka, daraja ya maami. Sawa mashekhe, tumeelewa watu 14 hao. Kwa leo wewe ukiulizwa mtu yote kafa, wewe vuta hii picha, warithi katika wake wanaume, warithi wake wanaume ni hawa hapa. Naenda warithi wanawake. Ili upate warithi katika wanawake lazima aliyekufa nani? Mume huyu. Sasa hapa ndio pazuri kwa kuuana hapa. Sheikh Yusuf huyu hapa tumemweka alama nyekundu, amesema tumweke Hamis Suleiman, lakini tumweke yeye huyu hapa. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Mrithi wake wa mwanzo hivyo hivyo, hawa wa katikati mmeona, katikati tumemweka nani? Mama huyu, mrithi wa kwanza mama yake. Mrithi wa pili ni bibi yake. Huyu bibi anaweza akawa na pande mbili, bibi mzalia baba na bibi mzalia mama, wote wanaingia hawa. Mtu wa tatu katika mrithi wake ni binti yake, binti yake. Sawa mashekhe. Mtu wa nne ni binti wa mtoto wa kiume, binti wa mtoto wa kiume. Binti wa mtoto wa kike anaingia kwenye mirathi? Haingii mashekhe. Kule tumepata mtoto wa kiume wa mtoto wa kiume, mjukuu, na hapa tumepata binti wa mtoto wa kiume. Aliyemkaribisha kwenye mirathi nani huyu? Ni mtoto wa kiume, ndio maana kaingia. Lakini lau kama atakaribishwa kwenye mirathi kwa kupitia mtoto wa kike, hawezi kuingia kwenye mirathi. Sawa mashekhe. Hawa watakiwa wawe 9, wa 10 yule hatumtaji kwa sababu sasa hivi hatuna mambo hayo. Tushapata wangapi hapa? 1, 2, 3. Watatu hao, kwa sababu huyu hatumhesabu, ndio hawa hapa. 1, 2, 3. Huyu hapa ngapi? 5. Na huyu hapa 6. Na huyu mke 7. Sawa mashekhe. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Naam, 6. Mrithi wa saba ni dada halisa. Dada halisa wa marehemu anarithi. Sawa? Mrithi wa nane ni dada kwa baba. Yaani huyu na marehemu ni baba mmoja tu. Mrithi wa tisa huyu na marehemu ni dada ambao kwamba ni mama mmoja tu. Hao wote ni warithi. Je, hawa hapa watoto wao wanarithi? Hawa watoto wao? Watoto wao hawarithi. Mtoto wa dada halisa, sijui mtoto wa kaka kwa wa dada kwa baba, sijui huyu tena ndo kabisa watoto wake hawarithi kwa lolote. Lakini kule katika warithi wanaume tuliona watoto wao pia wanarithi. Hapa watoto hawarithi kwa sababu wanabebwa na mtu dhaifu, ni mwanamke. Hiyo ndio sababu tu. Ili mtu aingie kwenye mirathi, shekhe, aingizwe hapa na mwanamme ndio hata anemkaribisha awe ni mwanamme. Hawa ndio warithi. Jumla wako ngapi hao? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Hakuna mwingine. Pressure useme ngumu eh? Huyu yani hapa ni yupi ambaye kwamba hajafahamika jamani? Mtu ambaye hajamuelewa, hamjui katika familia yake, hamjui mtu ambaye kwamba hamjui ni yupi? Yupi? Yupi ambaye kwamba mtu hamjui, yani atakafahamishwe huyu anahusiana na wewe vipi? Masudi, dada halisa wamjua? Dada kwa baba mmoja, dada kwa mama, haya mama yako huyu bibi, yani watu wote wako wazi hawa, binti. Kinyume cha hivyo hakuna mrithi mwingine zaidi ya hawa. Katika wanaume wako 14, katika wanawake wako 9. Jumla ukiwachanganya wanapatikana watu 23.
Hapa mabibi wako wawili.
Hapa juu mabibi wako wawili, kwa mama na kwa baba. Kama wote wapo
Wote wanarithi kiwango kimoja tu hao, fungu moja tu, sio kama kila mmoja fungu lake, wote fungu hili fungu moja tu.
kama ni fungu moja,
Tutakuja kuona hiyo kwenye mirathi. Sasa hivi sisi tumetaja kiujumla hawa wote mashehe hawa, mmewaona hawa ndio watu wa yale mafungu yale, hawa. Hawa ndio watu wa nini? Mafungu hawa. Hawa ndio watu wa mafungu. Hapa ndio kuna watu wanarithi nusu, kuna watu wanarithi sudusi, kuna watu wanarithi sijui nini, vile viwango sita vyarithiwa na hawa wanawake. Kule kwa wanaume kule hakuna mtu wa mafungu zaidi ya wale ambao kwamba tumewavua tukasema fulani na fulani, lakini hapa hao wote ni watu wa mafungu. Haya, nauliza swali, wakitokea kwenye mirathi hili pande la mwanamme, upande wa warithi wa wanawake wote wapo, na ule upande wa warithi wanaume wote wapo, wale warithi wa kiume wale waeke waone, hawa wapo wote, na wale warithi wa wanawake pia wote wapo. Nani atakayekuwa mrithi? Sheikh Yusuf. Hawa wote wapo, na kule kwa upande wa wanawake wote wapo.
kule watatu na huku watatu,
Asema huku watatu na kule watatu. Haya, hebu nitolee hawa watatu hapa. Watatu nani na nani?
mume, baba na mtoto.
Mume, baba na mtoto. Kapata watatu hapa, sawa eh? Sote tutakubaliana jamani. Asema hawa wote hapa tarithi baba, mume na mtoto. Haya, na kule mpeleke kule, na huku nani na nani?
Mama, mke na binti.
Mama, mke na binti. Huyu bibi hana, kwa vile yupo huyu hapa karibu, sawa. Mmeona hivyo mashekhe? Kwa hiyo hapa tumepata mama, tumepata binti, tumepata mke na huyu binti, basi hakuna mwingine. Sawa, tumeelewana? Sasa tupeleke, tumchukue mmoja mmoja katika hawa, tumtaje fungu lake. Sasa hapo ndio watakiwa walikuwa muwe na kalamu. Wiki ijayo inshallah nitawaandalieni zile warithi. Sasa nitaka muntajie huyu mke huyu akiwa kafiliwa na mume ana hali ngapi huyu mjomba? Thumuni au robo? Hakuna hali nyingine ya nne. Thumuni au robo. Huyu mmemwona huyu kafa huyu bwana huyu, hali zake ni mbili tu, thumuni au robo. Huyu hapa ana ya tatu? Hakuna. Masudi ana ya tatu huyu? Huyu ni thumuni au robo? Thumuni ni moja ya ngapi? Pressure
Moja ya nane.
Moja ya nane. Ndio maana kwenye dizi wanakupiga kule. Hawajakupa? Umwandalie mzee Precious mpaka tumchekeshe bwana. Haya, hii thumuni ni moja ya nane. Robo ni moja ya ngapi? Moja ya nne. Haya, nauliza swali, wakati gani huyu mke unampa moja ya nane, wakati gani unampa moja ya nne?
Moja ya nane akiwa na watoto wa kike na wa kiume. Ikiwa kuna watoto wa kiume na wa kike anapata moja ya nane.
Aha. Na moja ya nne
Hata watoto wa kiume
nyepesi kabisa mashekhe. Sheikh Yusuf ametaka kuleta marefu. Huyu mke anapata moja ya nane au moja ya nne katika hali mbili tu. Ikiwa marehemu hana mtoto aliyekufa ni nani hapa? Huyu hapa mume ndio kafa. Ikiwa huyu mume hana mtoto, huyu hana mtoto yoyote shekhe, basi huyu mke anapata moja ya robo, anapata moja ya nne, anapata robo. Ikiwa huyu mume huyu aliyekufa anao watoto, bila ya kuangalia ni mtoto wa kiume au mtoto wa kike, ni mtoto tu, mume anaye mtoto, hilo ndio uliza. Mume anaye mtoto, basi huyu mpe thumun. Umefika pale, Je, huyu mume aliyekufa hana mtoto? Anapewa nini? Robo. Nauliza swali, huyu mume anaye mtoto, lakini mtoto huyu ndio alimuua baba yake. Huyu tutachangamshana vichwa hapa ili vichwa vichangamke. Huyu mume huyu anaye mtoto, lakini mtoto ndio alimuua huyu baba. Mke mwampa ngapi? Umeelewa hilo swali? Limeeleweka? Mume anaye mtoto, lakini mtoto huyo ni muuaji, ndio alimuua huyu nini? Huyu mume huyu kamuua baba yake. Sasa je, yule mtoto harithi kwa sababu yeye si ni katili, kaua, si ndivyo hivyo? Aliua ana mirathi? Hana mirathi. Je, kwa kuwa hana mirathi atafanywa kama hayupo huyu mama tumpe robo, au atafanywa yupo huyu mama tumpe thumuni? Atapewa nini? Robo, kwa sababu wujuduhu kahadami, kuwepo kwake sawa sawa na kuto kuwepo. Yeye hamuathiri mtu yoyote kwa sababu sikaua yeye. Kwa mama hapa atachukua robo iliyokuwa nini? Kamilifu. Sawa mashekhe? Haya, mume huyu ana wake watatu na ana mtoto mmoja. Mke apata ngapi hapa? Kila mmoja apewa thumuni au thumuni moja? Thumuni moja. Watafanya nini? Watagawana. Usije ukafika pale ukasema bwana, mimi nimesoma mirathi, hawa watu wote kila mmoja apewe thumuni yake aondoke. Wao watapewa thumuni moja, wote wakagawane ile thumuni moja. Sawa mashekhe, tumeelewana? Wakiwa wawili, wakiwa watatu, wakiwa wanne. Tumemaliza. Kwa hiyo mke katika hawa warithi tisa hawa wanawake, tumemmaliza huyu mrithi mmoja huyu. Kuna swali lolote linalohusiana na huyu mrithi huyu? Mke. Tumeanza na mke maksudi, tumemmaliza huyu. Sasa tunakwenda kwa huyu mume huyu, tupeleke kule sasa. Mume umefiliwa na mkeo sasa, mtu kafiliwa na mkewe kule, mume mke kafiliwa na mume, tukamaliza mirathi ya mke. Hapa sasa mtu kafiliwa na mkewe, mke ndio alikufa. Huyu mume ana hali ngapi za kurithi? Anarithi vitu vingapi? Amisaidi lako hilo. Nusu au robo. Nusu au robo. Nusu ni moja ya ngapi jamani? Moja ya mbili. Robo moja ya nne. Ukifiliwa na mkeo, wewe mirathi yako ima upate robo au upate nusu. Mzee Kiroboto, wakati gani upata nusu? Zito hilo. Haya, wakati gani jamani mume apata nusu? Eh? Hana watoto. Ikiwa yule mke sasa, haya tujalie huyu mke, nauliza swali, huyu mke aliolewa ndoa ya mwanzo akazaa watoto watatu, akaachika huko. Baada ya kuachika akaja kuolewa na mume mwingine. Alipoolewa na huyu mume mwingine, maskini hawakuishi sana wala hawakupata mtoto, huyu mke akafariki. Tumeelewana? Ndoa ya mwanzo huyu kule alipoolewa akapata watoto watatu, mume akafariki kule, mirathi yake kule ligaiwa, kila kitu, mambo yamekwisha. Sasa akaja kuolewa ndoa ya pili na huyu mume huyu, hawakupata kizazi, Allah hakuwajalia kupata kizazi mpaka akafariki huyu mke. Je, huyu mume atapata ngapi? Oh, watoto ni wa huyu. Hilo ni jambo la msingi sana. Watoto tunaoangalia sio watoto wa yule mume yule aliyotaka kurithi. Watoto tuangalia ni yule anayetaka kurithiwa, ana watoto au hana watoto. Usije ukenda ukasema ah, kwani marehemu kazaa naye bwana? Ah, hajazaa naye. Ah, basi achukue nusu yake. Ah, angalia yule mke isije kuwa huko anaye mtoto mwingine. Sasa natoa swali hili, tulifanyieni kazi sote, mimi wa kwanza. Huyu mke huyu Allah tustiri, alifanya machafu huyu. Alipofanya machafu kabla ya kuolewa akapata mtoto, mtoto wa nje ya ndoa. Huyu mke huyu akapata mtoto wa nje ya ndoa. Baada ya kupata mtoto wa nje ya ndoa akaja kupata stara, akaolewa. Sasa alipoolewa akakaa, ikawa Mwenyezi Mungu kamjalia tumba yake ndio ile ile aliyozaa kule nje kule, ndio ile ile tu mpaka akafariki maskini, mtoto wake ndio yule yule aliyezaa nje kule. Je, atapokufa huyu mke, huyu mume mwampa robo au mwampa nusu?
Mtoto wa nje ya ndoa anamrithi mama, ndio anamrithi baba.
Hata
Yaani mtoto wa nje ya ndoa anamrithi mama.
yeye si mrithi kwa mamake.
Kwa baba ndo harithi, lakini kwa mama atarithi.
Kwa hiyo utampa ngapi?
Mume atapata robo.
Mume atapata robo. Mjomba amemthibitisha yule mtoto kwamba huyu mke ana mtoto, kwa sababu anasema mtoto wa nje ya ndoa anarithi upande wa mama yake, harithi upande wa baba. Tumeelewana hilo alipolithibitisha mjomba, na mimi ndio ninavyoliona hivyo, lakini ngoja tuliangalie ili tukija wiki ijayo tulithibitishe zaidi. Limeeleweka hilo swali? Jamani, hilo swali limeeleweka? Yaani huyu mke huyu ana mtoto wa nje. Tulisema mtoto wa ndoa ndio mwenye kurithi huyu, lakini mtoto wa nje ya ndoa anamrithi huyu tu. Sasa je, tutahesabu kama vile huyu mke anaye mtoto? Mashekhe wamesema darasani hapa kwamba ndio atahesabika kwamba anaye mtoto na huyu tutampa nini? Robo. Kwa hiyo mume hali zake za kurithi mashekhe ni mbili, ima arithi robo ikiwa yule marehemu aliyokufa anaye mtoto, au arithi nusu ikiwa hakuna nini? Hakuna mtoto. Sasa tunakwenda kwenye hali ya tupeleke kule kwa mama. Wiki ijayo hizi karatasi za zote mtazipata inshallah biidhnillah. Huyo hapa mama. Mashekhe, tumemaliza mke, tumemaliza mume. Sasa hivi tunakwenda kwa nani? Mama wa marehemu. Mama wa marehemu. Wewe unapokufa, mimi nikitokea sasa hivi nimekufa, bila shaka nina mke, tushemaliza kugaia mirathi yake huyo. Sasa kuna mtu anaitwa mama yangu mzazi. Usichanganye baina ya mke na mama. Kuna watu wengi wanachanganya wakati wa kusoma mirathi. Mke ni upi, mama ni upi? Mama ni yule aliyekuzaa wewe na mke ni yule unaishi naye. Haya, Sheikh Yusuf, huyu mama ana hali ngapi? Hujui hata hali moja ya mama. Si mtihani huo. Mama ana hali ngapi? Aha. Hali mbili tu. Tunaona tunachukua hali nyepesi nyepesi tu, mbili mbili tu leo. Na ndio mwisho kwa leo, kwa darasa yetu ya leo. Alafu tutastop. Haya, hali ya kwanza Sheikh Muhammad. Thuluth. Hali ya mwanzo nini? Thuluth. Yaani ile mali nzima waigawa sehemu tatu. Sehemu moja ichukua mama, ambayo ndio inaitwa nini? Thuluth. Sasa swali linalokuja, mama atapata thuluthi ya mali yako wewe mtoto wake ni wakati gani? Ikiwa mimi marehemu niliyokufa sina mtoto wa aina yoyote, niko mimi peke yangu, nimekufa na mke huyu hapa, mke na huyu mama yangu mzazi tu. Mke atapewa robo, mama atapewa nini? Thuluthi ya mali. Sawa Sheikh. Swali wajiuliza, je, ikiwa nina mtoto, mama anatoka kwenye thuluthi anakwenda kwenye sudusi. Kwa hili mama arithi thuluthi ya mali nzima, aombe dua mbili. Dua ya kwanza, mimi mwanawe nisiwe na mtoto aina yoyote. Kabahatika dua hiyo kapita. Dua ya pili, mimi mwanaye marehemu nisiwe na ndugu aina yoyote waliozidi wawili. Kama ndugu naye niwe na ndugu huyu mmoja tu. Nikiwa na ndugu wawili na kuendelea, mama atatoka kwenye thuluthi atakwenda kwenye nini? Sudus. Mashekhe, hali watu tuliowasoma leo ni watatu tu.
Tumemsoma mke hali zake, tumemsoma mume hali zake. Mtu wa tatu na wa mwisho kwa leo hii ni watu watatu tu, dozi tatu tu. Mtu wa tatu tuliomsoma kwa leo ni huyu mama wa marehemu. Ana mirathi gani? Mirathi yake ni miwili tu, ima apate thuluthi ya mali nzima. Thuluthi ni ipi shekhe? 1/3. Ni wakati gani? Mimi marehemu niliokufa, huyu shekhe asiwe na mtoto wala asiwe na ndugu wengi, awe na ndugu huyu mmoja tu, sawa. Dua ya pili, nisiwe na mtoto wala nisiwe ndugu wengi. Je, ikitokea na mtoto au na ndugu, mama anatoka kwenye thuluthi anakwenda kwenye nini? Sudusi. Sudusi ni ipi? 1/6. Ipi kubwa hapo jamani, ni thuluthi au sudusi? Ha? 1/3 ndio kubwa. Asante pressure. Sasa hivi naona sasa ushaanza kuingia darasani. 1/3 ndio kubwa. Moja. Kwa hiyo alipoathirika sasa, haya nakuulizeni swali.
Ungetaja kwa percent ingekuwa eleweka zaidi.
Hakuna hivyo hivyo mpaka mzishike. Tena nakuuliza wewe, mtu kafa, huyu hapa mume ana mama na ana baba, ana mama na ana baba na ana ndugu watatu, ana ndugu watatu, ndugu halisa watatu, ana baba, ana mama, ana ndugu halisa watatu. Ushajua alipokufa? Wiki ijayo inshallah utakuwepo na ubao hapa, au nitaka na daftari la kuchora chora. Ana mama huyo hapa, peleka ile nyingine. Ana baba na ana kaka watatu halisa.
Au hawaingii kama baba yule.
Hao, hiyo nzuri sana. Hawa hawaingii kama baba yupo hawa. Haya, kwa hiyo na yule mama wampa ngapi pale? Wampa ngapi? Mama ana hali mbili tu tumezitaja, ima thuluthi au ima sudus. Haya, huyu hakuna mtoto na kuna kaka ambao kwamba walikuwa watatu, lakini hawa kaka wamezuiliwa na nani? Na baba, si ndio? Kaka si wamezuiliwa na baba, hawarithi hao. Je, yule mama utampa thuluthi au utampa sudusi? Wampa thuluthi, sudusi. Kwa nini? Kuna wameathirika pamoja, hawa jamaa hawarithi, lakini wamemuathiri nani? Mama yao. Hawa si warithi, hawa maskini hawa hawarithi, hawa wamezuiliwa na huyu baba, lakini wamemfanyia roho mbaya mama, wamemtoa kwenye thuluthi, wamemleta kwenye nini? Sudusi. Mama ili awe mrithi wa thuluthi, eka akilini mwako kusiwe na mtoto wa marehemu wa aina yoyote, wa kike au wa kiume, kusiwe na ndugu, kusiwe na ndugu. Hao ndugu ni mamoja, ni warithi au si warithi, wanamuathiri mama kwenye mirathi, wanamtoa kwenye thuluthi, wanampeleka kwenye nini? Sudus. Mukhtasari wa darsa yetu ya leo, watu tuliowasoma ni watu wangapi? Watatu. Kawapitie nyumbani. Tumemsoma mume ana hali ngapi? Ana hali ngapi ameanza? Mbili, robo, nusu. Tumemsoma mke ana hali ngapi? Mbili, ana thumuni, ana robo. Tumemsoma mama ana hali ngapi? Mbili, ana thuluthi, ana sudusi. Thuluthi ni wakati gani? Kadha. Na hawa wote tuliowasoma leo wanaathirika kwa watoto, ndio maana tumewachukua. Mume anaathirika kwa watoto, anatoka nusu mpaka robo. Mke anaathirika kwa watoto, anatoka robo mpaka thumuni. Mama anaathirika na watoto, anatoka thuluthi mpaka sudusi. Tumemwongezea mama sharti jingine linalomuathiri ambao ni ndugu. Je, mume na mke wanaathirika na ndugu? Hawaathiriki na ndugu, hawa wanaathiriwa na watoto tu.
Kuna swali lolote?
Mjomba hana nafasi
Mjomba hayumo kabisa kabisa.
dada yao, nataka dada yao.
Ha? Hata sasa mjomba yategemea yule aliyokufa, lazima umweke nani. Waweza kuwa kwa kweli ni mjomba, lakini yule aliyokufa tayari ni dada yake. Kwa hiyo utasema ni kaka halisa pale, sio mjomba tena. Umenifahamu? Mpaka ujue pale alipokufa. Wewe zakawa muita mjomba, lakini yule marehemu aliyokufa sio mjomba wake, yule ni kaka yake au dada yake. Kwa mpaka aliyekufa umweke nani. Lakini mtu kama mjomba, wewe umuita mjomba, yule haingii kwenye mirathi. Haya, kuna swali na
Umezungumza kuhusu mtoto aliyezaliwa nje ya ndoa anarithi kwa mama. Je, jambo hilo likitokea kwa mwanaume aliyopata mtoto kabla ya ndoa alafu akaoa, akifa yeye, huyu kijana anaathirika au?
Huyu kijana huyu si wa yule mwanamume, ni wa yule aliozaa naye yule. Yule mwanamume aliyezaa naye yule mwanamke aliyezaa naye ndio mirathi yake ifuate kule. Huyu mwanamume asimfuate kwa lolote. Huyu mwanamume hawarithiani na yule mtoto. Hawarithiani kabisa. Yeye yule mtoto wa nje ya ndoa, yeye mirathi yake iko upande wa mama yake. Kauli ya wanaochuoni.
Swali. Majini leo katoka swali. Hata saa 2:30 na swali.
Na mke wazaa watoto aina mbili, moja si halali, moja halali.
Mwanamke.
Na ile mume ishajulikana harithi, atarithi yule. Sasa yule mama amekufa, yule mtoto nje na yule halali atarithi,
Warithi kwa mama.
mama anarithi kwa warithi
Kwa mama yake.
anarithi, lakini kwa baba yule haijulikana hata.
Kwa baba hapati kitu.
Kwa hivyo kwa mama atapata.
Kwa mama anapata, kwa kauli ya wanaochuoni. Kuna swali jingine mashekhe? Tumesoma watu wangapi? Watatu. Hao wakariri: mke, mume na mama yule pale. Pressure. Mama ana hali ngapi? Mbili. Nini na nini? Thuluthi na sudus. Hakuna nyingine ya tatu. Huyu mama mmemjua kumtofautisha baina ya mke na mama mashekhe? Ni muhimu sana. Mtu anaweza asije akajichanganya. Mke ni mke na mama ni mama yako. Hawa tulioweka katikati hawa, mmeona hawa hawaanguki kwenye mirathi hawa. Kwa upande wa wanaume na upande wa wanawake, hawa hawaanguki hawa. Wa karibu anamzuia wa mbali. Haya. Mjomba, kuna swali? Jamani, kuna swali lolote? Ndio tunakwenda imada taratibu hivyo. Iko vizuri? Tumechukua mke, tumechukua mume na tumechukua mama, watu watatu tu leo. Wiki ijayo tena tutachukua watatu au wanne mpaka tutawamaliza. Taratibu. Wakishaingia vichwani hawa wala hawana tabu. Taratibu tu. Hii ilmu hii mashekhe inakufundisha kuijua nasabu yako, ukoo wako. Kuna mtu ukimuuliza babu yako nani we, akaye afikirie hata babu hajui yapangwa vipi ile koo. Haya, nauliza swali la mwisho kufunga darsa. Mtoto wa mtoto wa kike, mtoto wa mtoto wa kike, huyu ni katika warithi au sio katika warithi? Ha? Sio katika warithi. Mtoto wa mtoto wa kike sio katika warithi. Haya, babu, hebu tupelekee kule ile wanaume ile. Huyu babu huyu si ana pande mbili huyu. Ana baba yake na ana mama yake, si ndio? Huyu babu huyu hana baba na mama huyu. Ana baba yake ni mrithi, sawa? Je, huyu mama yake baba yake naye anaingia kwenye mirathi? Huyu mama yake, huyu baba ana watu wawili, huyu ana baba na ana mama, Si ndivyo? Huyu baba huyu si ana baba na ana mama. Je, yule baba yake anaingia kwenye mirathi? Huyu baba wa baba, upande wa baba wote unakwenda. Je, huyu baba aliyekuwepo huku upande wa mama, si kuna baba pia mwingine huku mama, si ana pande mbili naye? Huyu mama yake huyu si ana pande mbili huyu? Huyu mama huyu. Ha? Ukimpanga nasabu atakuwa ni baba wa mama wa babu. Kwa ndani yake kaingia mwanamke, yeye hawezi kufanya nini? Kurithi. Tumeelewana? Wewe ukishamuona mwanamke ndio alimkaribisha mtu kwenye mirathi, ujue tayari hapo kuna tatizo. Mtu atakiwa akaribishwe kwenye mirathi na mwanamume, ndio ataingia palipokuwa pazuri. Allahumma ja'al jama'ana hadha jamaa marhuma waj'al tafarruqana min ba'di tafarruqan ma'suma wala tada fina wala ma'na shaqiyan wala mahruma. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in walhamdulillahi rabbil alamin.